Yes bwana, mambo vipi? Mimi again naitwa Skylar Mlaki, niko katika mic za Lokoma TV na kama kawaida mi kazi yangu ni kupa update zote, maonyama yote ambayo atakuwa yananifikia hapa, mimi nakuja na kumwagia hapa. Lakini leo na exclusive interview, huu ni moja kati ya waandishi nguli sana wa script nchini Tanzania. Bwana, ukilitaja jina la Ally Yakuti, ya bwana, ni moja kati ya watu ambao ni nguli kweli kweli katika industry ya Bongo Movie. Heshima yako.
Iko juu sana kaka.
Bwana, wewe ni mmoja kati ya waandishi nguli sana na umeandika movie nyingi ambazo zimefanya vizuri sana. Unaongeleaje mwenendo wa industry yetu kuanzia pale ulipoanzia mpaka sasa ilivyo, katika especially kwa engo yako ya uandishi?
Okay. Industry nikisema iko dormant nitakuwa nakosea, nikisema inakuwa sana nitakuwa nakosea vile vile, lakini kitu chochote kina movements na chochote kile kilichoanzishwa lazima kiwe na movement, otherwise hicho kitu ni mfu, kimekufa. Kwa kifupi, tulipotoka na sasa tulipo, ina maana kuna mabadiliko ya vizazi. Kuna vizazi vitatu sasa hivi, hichi tunakwenda kizazi cha tatu cha movie industry ya Bongo. Kwa hiyo kuna situation ya aina yake, na vizazi vivyo vinabadilika kutokana na tabia zake. Mabadiliko mengi sana yalitokea miaka ya 90. Mabadiliko ya kiteknoloji kwa kiasi kikubwa yametokea miaka ya 90, na ndio pale palikuja digital world, ndio ilikuwa introduced kipindi kile. Miaka 2000 watu wamekuja wame experience hiyo, lakini sasa hii tunakwenda kwenye 2020, kumetokea mabadiliko mengine tena. Kule tulikuwa tumetoka kwenye cinema tukaja kwenye video, tukatoka kwenye video miaka 2000 tukaja kwenye DVD. Sasa tuko kwenye digital world typical. Kwa hiyo ni vizazi vitatu tofauti. Kwa hiyo na mabadiliko yake lazima yaende hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tumetoka pale tulipokuwa, tulikuwa tukitegemea zaidi soko la kuuza DVD. Sasa hivi ni wachache sana waliobaki na TV ambazo yani deki hazifanyi kazi. Kwa sasa hivi tuko kwenye digital world, mabadiliko yako hivyo. Kwa hiyo hata aina ya story sasa hivi inabidi zibadilike, tusirudi kule. Kwa hiyo nikisema kama nilivyokujibu mwanzo, nikisema iko dormant nimekosea kutokana na mabadiliko ya kizazi, nikisema haisogei nimekosea, na nikisema ime progress vile nimesogea, unless otherwise wewe umeelewa mabadiliko haya yote kwa ujumla. Lakini all in all vijana wanafanya vizuri.
Mitaa inasema kwamba mmeshindwa kumzalisha Kanumba mwingine. Wewe hilo swala unaliongeleaje?
Kuna msemo mmoja wa Kiswahili, kuna mzee wangu, na declare interest, usione hii nguo niliyovaa, mimi ni mwana Yanga. Kuna mzee mmoja anaitwa Ibrahim Akilimali aliwahi kusema neno moja, badala ya mtu si mtu ila mtu mwenyewe. Kwamba huwezi ukamchukua badala, yani mtu ukimtoa basi huwezi ukamreplace mwingine. Kwamba ukimweka huyu atakuwa kaziba pengo lile. No, mpaka awepo yeye mwenyewe. Kwa Kanumba atabaki kuwa Kanumba vile vile. Atakayekuja kutokea mwingine atakuwa ni mwingine, atakuwa na kipaji tofauti. Nikikupa mfano wa Bruce Lee. Bruce Lee alipokufa tarehe 20 Julai mwaka 73, alipokufa Bruce Lee, walitokea Bruce Lee, yani walitokea watu wengi sana wanajaribu kumuimitate wale makaragosi wa Bruce Lee, wanaitwa Bruce Lee clones. Wametokea wengi sana, lakini hakuna hata mmoja aliyepata jina. Lakini walikuja wakatokea kina Jackie Chan, kina Jet Li, walikuja wao kama wao, na sasa hivi ndio tunawahesabu kama ni ma legend. Kwa hiyo hata hapa katikati mimi nilifuatwa sana, jaribu kuandika movie acheze mtu kama anayefanana na Kanumba. Mimi nyingi sana nilikuwa napata tabu kuzikubali ofa za namna hiyo. Kwa sababu gani? Kanumba ataendelea kubaki Kanumba moja kwa moja. Na bahati nzuri sasa artist anapokufa ndio thamani yake inakuwa kubwa, kwa sababu ataendelea kuishi maisha yake yote kama ilivyo Bruce Lee. Amekufa kizazi hicho, lakini mpaka leo ukimtaja Bruce Lee watu wanamjua. Kwa hiyo na Kanumba atabaki hivyo. Watatokea wengine wasanii wazuri na wapo wanakuja, lakini hawawezi wakafika. Yani tuseme kwamba tunamreplace Kanumba, huo ni kudanganyana. Kanumba atabaki kwa Kanumba, watatokea wengine watafanya vizuri.
We ni mtu ambaye ulikuwa karibu naye sana na umefanya kazi zake nyingi sana. Mmoja kati ya watu ambao wameandika stori zake nyingi sana, script. Okay. Maisha bila Kanumba yakoje kwa upande wako?
Kwa upande wangu katika kupoteza watu ni sehemu ya maisha. Katika kupoteza watu ni sehemu ya maisha. Kanumba alikuwa ni friend, alikuwa ni mdogo wangu, mimi nilikuwa mshauri wake mkubwa sana katika vitu vingi. Alafu vile vile kitu ambacho ninachokimisi kutoka kwake ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapenda kupush. Anakupush kwenye idea ngumu ngumu.
Idea ngumu. Ukitazama movie kama Crazy Love, Devil Kingdom, ni idea ngumu. Anakupush mfanye. Yaani hata ukimpa wazo anasema yes, that is good. Unaona? Hebu tujaribu kufanya. Unaona? Na mara nyingi alikuwa na msemo wake kwamba mimi siwezi ku accept failure. Kwa hiyo ninachokimiss, yani unaponiuliza swali hilo kwamba maisha bila Kanumba, ni kwamba na miss mtu ambaye anaweza kupush, kwa sababu watu wengi tunaweza tukawaza vitu vigumu alafu hapo hapo tunajikwamisha. Ni sawa sawa kwamba tunakuwa kama zile hadithi za Juha na mkewe, si ndivyo? Nikipata hela nitanunua mbuzi, tutamlaza wapi? Atalala hapa. Alafu wanaanza kugombana, nani atakuwa anafagia kinyesi chake? Mwisho ugomvi na mbuzi anunuliwi. Lakini yeye tulikuwa tunajaribu, tuna push na vitu vinakwenda. Kwa hiyo ninachokimiss kwake ni hicho, courage ile, passion na vitu kama hivyo.
Speak of Devil Kingdom, huyu ndo mtu ambaye ameandika ile script ambayo ilimfanya marehemu Kanumba ajulikane kama ni mtu kweli anashiriki katika hivyo vitu vya kishetani. Stori zikaibuka nyingi za hapa na pale kwamba ni Freemason, na alivyokufa hata kuna watu ambao walijitokeza kwamba akiwa na ushahidi kwamba Kanumba hivi Kanumba vile. Hebu tupe experience ya kuandika Devil Kingdom, eh? Ilikuwaje?
Hebu ngoja kwanza nivue miwani nitazame huko. Umeona? Typical, the idea was mine.
Congratulations.
Idea nzima ilikuwa ni ya kwangu mimi. Na light kama kuna mtu ambaye anastahiki hizo lawama za kuitwa kwamba ni Freemason ama devil worshipper, labda pengine ningelaumiwa mimi na sio Kanumba. Umenipata vizuri? Kwa sababu lile lilikuwa ni wazo gumu, nilipompelekea lile wazo akalibai kwa haraka zaidi. Umenisoma vizuri? Na nilikuwa najaribu kuchallenge tu. Kuna vitu vingine viko critical tu katika maisha, unajaribu kuvifikiria. Unajaribu kuvifikiria kwa sababu mimi mara nyingi sana katika vitu ninavyopenda sana, mimi napenda kusoma na vile vile ninapenda sana kucriticize vitu vigumu, vitu ambavyo watu hawawezi kuvicriticize. Huwa mimi napenda sana kucriticize. Na katika ile idea ile ya Devil Kingdom, kwa kiasi kikubwa sana nilijaribu kucriticize dini. Sio kwamba sio mimi sio muumini wa dini. Mimi ni muumini mzuri, naamini, lakini vile vile nataka, huwa napenda kuchallenge ninachokiamini kiwe kimekaa vizuri katika mind yangu na kimekaa vizuri katika, yani hata mtu mwingine ukimuuliza swali kama hilo anaweza kukujibu akiwa ametulizana, au hata ukipata jibu lake imani yako inakuwa imetuama, imetulia vizuri. Kwa hiyo idea ile ilikuwa ya kwangu mimi, na idea ile mwanzoni tulipokuwa tunaiandika ilikuwa hatujamfikiria mtu yoyote kwamba tutacheza na nani na nani na nani. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tuko kuna hoteli moja pale hapa hapa Sinza inaitwa Wistas Chalet. Wistas Chalet pale ndo nilikuwa nakaa naandika mara nyingi. Alipokuwa amekuja siku hiyo akanikuta nimeweka pause kiasi fulani hivi na relax hivi, nilikuwa na chat kwenye Facebook I think kipindi hicho. Kwa sababu nakumbuka kipindi Kanumba anakufa, WhatsApp ilikuwa bado. Yaani watu walikuwa, ilikuwa imeanza lakini watu huku walikuwa bado, ilikuwa ni ile BlackBerry Messenger, ile BlackBerry Messenger BBM ndio ilikuwepo sana. Sasa mimi nilikuwa na chat kwenye Facebook, niko kwenye laptop yangu. Nilikuwa na chat na Ramsey Noah. Umeelewa? Akaniuliza una chat kweli na Ramsey Noah? Nikamwambia yes, huyu hapa. Akasema je, unaonaje hii idea ulionipa hapa? Tukamshirikisha yeye. Nikamwambia it is good idea. Hem, tujaribu kucheck nayo. Umenielewa? Lakini sasa bahati mbaya au nzuri, yule Ramsey nilikuwa na chat naye alikuwa Ramsey fake. Hakuwa mwenyewe. Tulipokuja kugundua kwamba mbona ana sita kutoa namba huyu. Sasa tulikuwa tuna director wetu ambaye tulishawahi kufanya naye kazi, anaitwa nani? Anaitwa Olufemi Ogendebe. Femi tulikuwa tuna mawasiliano naye kila siku. Tukamwomba namba usiku ule ule. Femi, tunaweza tukapata mawasiliano ya nani? Ya Ramsey. Akasema tena bahati nzuri niko naye. Kwa hiyo tukapiga pale tukaongea, bana tuna hii hii, akasema nitumieni script usiku huo huo mmoja. Kwa hiyo tulipokata simu pale, wazo likaja sasa hii script ibadilike iwe ya Kiingereza. Kwa hiyo sasa Tukawa na option mbili pa tuibadilishe the whole script ama zile sini zake ndio tuzibadilishe zile za Kiingereza. Nikamwambia basi tufanye hizi tu twende kwa haraka. Nikazitranslate zile sini zikawa za Kiingereza. Ingawa dialogue from the beginning, dialogue zile ambazo nyingi ambazo alikuwa akiongea Ramsey, dialogue zote zile zilikuwa ziko kwenye Kiingereza kwa sababu ile ilikuwa ni utafiti umefanyika. Kuna vitabu kadha wa kadha vipo, hata watu wakitaka reference zitakuwepo. Umeona? Kwa hiyo ile ikaenda akatumiwa tiketi Ramsey akaja, alivyokuja tukaja tukaifanya ile kitu. Lakini hata zile dialogue zilizoandikwa hata Ramsey mwenyewe zilimshtua. Zilimshtua na nakumbuka akasema da, yani na sijawahi kufanya movie ya aina hii. Ila I need to do this. Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo sio vya kawaida. Umenisoma vizuri? Alafu kwanza mimi sikuwepo location. Lakini kuna siku kakaa kasoma akasema hapana, hebu niitieni mwandishi aje hapa. Nikaitwa nikaenda pale tukakaa tunakaa tunashauriana hapa hivi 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 mpaka ikawa imekamilika. All in all ni kwamba hakuna ukweli wowote katika vinavyosemwa kwamba Kanumba aliingia huku, aliingia huku. Mimi ninavyomkumbuka mdogo wangu yule mpaka Mungu anamchukua, alikuwa ni muumini mzuri tu, Mkristo mzuri, anakwenda kanisani vizuri, anashiriki, isipokuwa tulichokifanya ile ni sehemu ya sanaa tu. Na sehemu ya sanaa tulifanya ni kwamba ni sanaa ni ubunifu. Umenisoma vizuri? Alafu tukija sasa kwamba Kanumba alikuwa Freemason au sio Freemason, ile tulichocheza mle ndani wala sio Freemasonry. Kama watu wanataka kujua wafanye utafiti. Freemasonry haiko vile. Umenielewa vizuri? Ile pale tulikicheza mimi kuna kitu nilikikuta katika kusoma kwangu, kuna kitu kinaitwa Satanism. Kama ni ushetani, ni dini ya kishetani ambayo illegal. Kwa sababu Freemasonry zinasajiliwa, zipo hata hapa majumba ya Freemason yapo. Ni nani, ni taasisi ambazo ziko rasmi. Watu wakitaka reference warudie vitabu. Kuna The Secret History of Freemasonry, kipo kitabu, wasome waone kwamba Freemasonry imetokana na nini, si ndivyo? Lakini ile mimi nilikuta kwamba ile ni secret society inaitwa Satanism. Na nikasema hebu, na ndio wana critical hata ile sala ni ubunifu ile. I hereby invoke the Prince of Darkness. Ile ilikuwa ni ubunifu tu, hakuna popote sehemu kama unaweza kukuta kwamba watu wanafanya vile. Ilikuwa ni ubunifu. Msanii lazima uwe mbunifu.